Naitwa Ernest Kisimbo, ni muhamili wa nyanya. Kwa hiyo nafanya kitengo cha utafiti wa nyanya fupi, hizi nyanya fupi za nje. Tuna nyanya tatu ambazo ziko sokoni rasmi. Kuna hizi mbili mnazifahamu, Gama ni ya kwanza, ya pili ni Jarrah ambazo zimeuzwa sokoni kwa muda mrefu, na tuna nyanya mpya kule inaitwa Abale ambayo tunaitambulisha kwenye soko. Abale. Abale. Kwa hiyo kwenye Jarrah, kwenye Gama ambao mnaiona hapo, kuna wakulima ambao wana ushuhuda, wameilima na wameona mafanikio yake, na kuna wakulima wazuri sana ambao tumewaona. Kwa mfano Dodoma kuna wakulima wazuri sana wa Gama, Iringa, Mbeya wakulima wakubwa, Arusha wengi sana wakulima wa Gama. Gama ni aina ambayo ni fupi na inakomaa haraka. Kwa mfano siku 60 tokea uihamishe shambani utakuta matunda ya kwanza yameshaiva tayari kwa kuuza. Ni mmea ambao uko wazi kama mnavyoona, ambao sasa hii inaipa faida ya kipindi cha mvua. Kama mvua inanyesha nyingi, yale maji yatakuwa hayakai kwenye mimea, yatakuwa yanatoka na mmea unakauka haraka, kwa hiyo unapunguza magonjwa ya fungus ambayo yanaweza yakatokea. Na kwenye ukinzani, ina ukinzani wa minyofundo, na nadhani kwa wakulima mnajua nematodes ambazo zinakula zinatengeneza mizizi inakuwa kama viazi. Ina kinga ya Fusarium. Fusarium ni mgonjwa wa mizizi, inaozesha mizizi kwa chini, unakuta mmea juu unanyauka. Kwa hiyo ina kinga yake. Alafu ina Fusarium crown and root rot ambayo inaozesha kwenye shina, juu ya shina tu hapa, na mizizi inaoza kwa chini. Kwa hiyo ina kinga yake pia. Ina kinga pia ya Verticillium ambayo ni mmea wa mnyauko, mmea unakuwa njano afu unanyauka. Hiyo kinga zote ziko kwenye Gama. Kwenye mavuno ni unaweza ukavuna kwa wiki kuanzia wiki 6. Kuna ambao wamesema mpaka wiki 8 wanaweza kwenda na hii variety kwenye kuchuma. Na kwenye mavuno inategemea na matunzo yako, lakini kwa wastani kuanzia kilo 7 kwa matunzo mazuri unapata kwa mmea. Kuna wengine wameenda mpaka kilo 8, wengine kilo 10. Kila mkulima ana ushuhuda wake, kwa sababu kuna wakulima wanafanya vizuri zaidi kwenye kutunza mimea kuliko hata sisi wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya Gama kwa ufupi. Labda maswali na maelezo mengine kutoka kwa mtaalamu na kwa wakulima ambao wamelima hii aina. Ta blossom end rot ambayo inaozea huku chini huku. Okay, sasa unajua Fusarium ni ugonjwa wa udongo, kwamba wale fungus wako kwenye udongo wenyewe na wanaanza kuingia kwenye mizizi. Kwa hiyo tunaweza tukakushauri udrench, yani kwamba utumie fungicide kama Ridomil, kuna ile inaitwa Privica, inasaidia sana kuua hao, lakini haikuhakikishi kwamba mimea haitanyauka, kwa sababu ile mizizi itakapokuwa tu itakutana tena na fungus. Kwa hiyo magonjwa tena yanaweza yakatokea. Kwa hiyo tunashauri utumie ile systemic, tunaziita ile systemic ni dawa ambazo zinaingia ndani ya mmea. Yaani ukizipuliza kwenye mmea, mmea inafonza inaingia ndani. Kwa hiyo hizo utazitumia labda zaidi ya mara moja, labda unaweza ukapiga kila wiki kuhakikisha bado mmea unakuwa na supply ya ile dawa. Hiyo ndio njia pekee yake utakayofanya. Lakini njia ya pili ni kwamba msimu utakaofuata uchague variety ambayo unajua kabisa ina kinga ya Fusarium. La sivyo yani magonjwa ya udongo ni magumu sana. Michumo inapungua. Okay. Okay, hiyo moja ni joto, labda mabadiliko ya joto, pakiwa na joto hii ina terminate. Joto ina stop kuzaa.
Na sasa hivi nilichokifanya
Kwa hiyo ikishazaa then pakawa na joto limeongezeka inakata.
na Wamwinyi
Automatic ni tofauti na hii. Hii inaendelea. Lakini hii inakata. Joto likiongezeka ina terminate. Ni aina ya mbegu ina terminate.
kuna namna ya
Alafu feeding pia unaongeza, kama unaona mimea imeshaanza kuzaa matunda chini na inataka kuterminate, unapiga unaongeza N. Kwa sababu kuna ile tunasema N to K, yani potassium na nitrogen ndio zinaamua kwenye kuterminate. Kwa mfano matunda yakiwa mengi, mara nyingi mnaweza unaweka muriate of potash. Kwa hiyo unavyoweka muriate of potash nyingi kama nitrogen iko kidogo ina terminate. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba unaweka balance, kwamba umeshaona pana matunda na matunda yako vizuri. Kwenye hii unaweza ukaanza kuweka NPK ukaacha kuweka muriate of potash. Kwa hiyo kama unaweka MOP peke yake itaterminate tu, kwa sababu majani yanakuwa yameshazidiwa, kwamba majani ni machache na hamna eni ya kuyaendeleza majani, kwa hiyo itakata moja kwa moja. Lakini hizi variety ambazo ni determinate pure kama hizi, kuterminate ni kitu cha kawaida.
Lakini kama ikiterminate mapema ni shida ambayo ni ya feeding. Yanajikunja, wanaita rasta kwa baadhi ya maeneo, lakini ni tomato yellow leaf curl virus au ukoma, ambao ni virus na sana sana inasambazwa na white flies. Wale nzi weupe wale wanasambaza huo ugonjwa. Kwa hiyo dawa ni ukiwa na hii variety kwamba hata usipopiga dawa na kuna white flies utapata huo ugonjwa, kwa sababu inakinga na inakinga zote ambazo ziko kule kama ile Fusarium, Verticillium, Fusarium crown and root rot pia ipo hapa. Kwenye ubora wa tunda ni tunda ambalo ni tunda gumu sana. Tunda gumu na linadumu, linaweza likakaa mpaka mwezi. Kama umelivuna kwenye breaker liko linabadilika rangi, unaweza ukaweka mpaka mwezi mpaka liive. Na ni mmea ambao una mwendelezo. Kwa hiyo kama mmea ule ni mfupi una terminate, kama yule mzee anasema inakata hii hapa ikati, hii itaendelea. Na ila pia na yenyewe inahitaji feeding, kwamba kwa sababu unaendelea unataka chakula zaidi kuliko ule. Hii pia na yenyewe lazima ujue kucheza nayo. Variety ambayo tuko nayo hapa ni inaitwa ni Abale. Ni variety ambayo ni fupi, ni variety ambayo inawahi kukomaa. Kwa hiyo kama inawahi kukomaa ni wewe una soko lako la haraka au una msimu ambao unaona msimu sio mzuri kulima, unailima hii variety na kutoka shambani haraka. Kwa hiyo hii utavuna kama mara 4 au kama ni wiki 4 tokea ianze kukomaa, unaanza kuvuna, na inaanza kukomaa siku 56 tokea upeleke shambani. Kwa hiyo ina maua wiki 2 baada ya kuhamisha unakuta yameota, kwa hiyo inakupa speed, yani ni variety ambayo inakimbia. Inakimbia. Ni nyanda za juu inafanya vizuri zaidi. Nyanda za juu, mvua, baridi. Joto, sehemu za joto kwenye variety kubwa hivi zitakudondoshea maua mengi. Kwa hiyo hatuwezi kukushauri uje kupata hasara au matunda yameanguka 70%. Msimu ni wa mvua, wa baridi. Mvua na baridi. Inaenda kwenye huo msimu. Lakini kiangazi sio nzuri zaidi. Lakini pia hivyo vyote tutafanya majaribio na nini na wakulima wataziona kwenye hiyo misimu yote then wajiridhishe. Alafu no, kwa Dar es Salaam hapana. Dar es Salaam nitakupa hiyo Jarrah. Jarrah na Gama unaweza ukaijaribu bila shida, lakini hii siwezi nikakushauri. Ni ukinzani, una ukinzani ambao uko sawa na Jarrah kwenye kinga zote ambazo zinayo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa namba.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.